Basi sawa. E bwana, nikukumbushe tu mtazamaji wetu, leo tumekuletea kitu kipya. We have surprise today. Leo tumekuletea mwendelezo wa tamthilia yetu ya Dunia Season 2. Tumemaliza season 1, tulikopo pamoja sana, lakini season 2 ndo hii hapa sasa. Season 2 imekuja na mambo mengi sana ambayo hautaweza kuyasahau, lakini pia hautaweza kuyaruhusu ya kupite. Sasa kabla siendelea tu nikukumbushe usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ili uweze kujiunga na familia yetu pendwa kabisa ya Baba Asma Channel, lakini pia na Swahili Top. Sasa tunaona kuna baadhi ya wahusika wamezidi kuongezeka, lakini pia kuna baadhi ya wahusika wale wale wamezidi kuendeleza tamthilia yetu. Sasa tunaona mwanadada wa kuitwa Violet. Violet wa season 1 tofauti kabisa na Violet wa season 2, kwa sababu Violet wa season 2 ana kiwaluwalu na ana kilanga cha hali ya juu, yaani ana kisilani vibaya mno. Tamthilia inamuonyesha sasa mwanadada wa kuitwa Violet amekuja na rafiki yake nyumbani. Sasa anakuja kushtuka TV imewaka, yani TV imewaka, afu mtu anayetazama TV hayupo. Ikabidi basi amwite huyo mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake anafahamika kwa jina hili hapa ambalo nataka nikutajie mpenzi msikilizaji wetu, anafahamika kwa jina la Tunu. Akamwita kwa jazba kubwa sana, Tunu, Tunu, Tunu. Anakuja anamwambia, kwa nini umewasha TV afu wewe haupo? Tunu ambaye ni mfanyakazi wake huyo hapo anakwambia, dada, nilikuwa uani, nilienda haja ndogo kidogo. Violet akamjibu, hata kama ukienda haja ndogo lazima uwe umezima TV, ukimaliza kujisaidia, yaani umetoka washing room, unakuja unaiwasha tena. He, jamani, hivi hiyo ni haki kweli? Hata kama ni mfanyakazi. Basi ikabidi rafiki yake waliokuja naye aingilie kati kusema kwamba Violet, mbona na makasiriko sana? Yaani mtoto alikuwa washroom au alikuwa uani kujistiri kidogo, lakini wewe unakuja kusema kwamba akienda uani azime TV, akirudi awashe. Acha makasiriko dada, tafuta mume. Violet ikabidi aseme, mimi toka nimeachana na Manyanya sitaki wanaume mwingine yoyote yule, wanaume wote nawachukulia kama ni mbwa. Hii kauli jamani, mbona kama inatutesa wanaume? Lakini mwanadada huyu rafiki yake Violet akasema, acha hayo ni makasiriko, tafuta mume, pengine una ile hamu, si unajua tena mambo fulani hivi usipofanya mambo hayakai sawa. Sasa ndo mwanadada akasema hivyo, lakini Violet akasema mimi sina hamu wala nini chochote kile, lakini mimi nawachukia tu wanaume. Sasa tunaona Manyanya katika episode iliyopita, ni season 1, tunaona Manyanya aliweza kuandika message kwa daktari kusema kwamba mimi naondoka naenda sehemu za mbali. Sasa leo Manyanya ameingia katika kichaka ambacho sicho cha kuingia. Ameingia katika genge la wauni Manyanya. Sijui atamfanya nini. Sasa tunaona hawa wauni wameshafanya yao. Baada ya kufanya yao sasa ikabidi waanze kukimbia. Ile anakimbia ni usiku kabisa, usiku kabisa, yani usiku mzito, usiku totolo, giza totolo kabisa. Sasa tunaona jamaa anavyokimbia wakajificha sehemu. Lakini huyu kiongozi wao ambaye anafahamika kwa jina la Mselagozi, huyu Mselagozi ndo kama kiongozi wao katika hili hapa gang. Hili hapa gang kuna jamaa anaitwa Mselagozi, huyu hapa, lakini kuna jamaa anaitwa Mselanyanda, lakini huyu Mselagozi anawaambia wenzake, oya, Washington yuko wapi? Washington ni moja kati ya vijana wake ambaye wanafanya naye matukio haya. Vijana wanafanya matukio ya kihalifu, wanapola na masuala mengine. Hasa huyu jamaa kuitwa Mselagozi anasema kwamba oya, Washington yuko wapi? Jamaa mwenzake anamjibu, anamwambia kwamba bosi, Washington amefariki, wameshamuua, kwa hiyo hatunaye tena hapa. Kwa hiyo mwenzao ameshampoteza katika kundi. Sasa wanageuka pembeni, wanakuja kukutana na sura ile ya mtaalamu wetu wa kuitwa Manyanya. Anauliza sasa, hey, Oya, Tula, huyu jamani nani? Manyanya ndo anainua kichwa. Oh my God, tunamuona Manyanya. Manyanya anamwambia wewe ni nani? Manyanya akaanza kusema, oya wanangu, mimi naitwa Manyanya, nimetoka Dar. Umetoka Dar kufanya nini? Kwa nini umekuja hapa muungana na sisi? Manyanya kumbe maskini wa Mungu alikuwa elewi chochote kile. Ile katika kukimbia, jamaa anaona anakimbia, ikabidi naye aonge nao, akaanza kukimbia nao. Si jamaa amejificha, naye Manyanya akakaa hapo hapo. Sasa jamaa wakajua kwamba huyu pengine huenda akawa ni mpelelezi Manyanya, akili zao ndo zinasema hivyo. Lakini kumbe Manyanya alivyoona hawa jamaa wanakimbia, basi pengine kutoka kuna tukio limefanyika huko, inabidi niongozane nao ili na mimi niwe salama. Lakini kumbe Manyanya amekanyaga, ameingia katika mtumbwi wa vibwengo. Hey, hii ni hatari sana kwa Manyanya. Sasa tunaona ni sawa amevamia meli ya Kigiriki. Siku zote ukivamia meli ya Kigiriki, wakiona tu mawimbi yanasumbua sumbua baharini, basi wanakutupa baharini. Manyanya wanamwambia oya, jieleze vizuri, wewe ni nani, mpelelezi au nini? Manyanya anasema jamani, mimi sio mpelelezi, nilivyoona mnakimbia na mimi ikabidi niunge na nyie. Sasa jamaa walichokiamua wakasema, huyu jamaa inatakiwa tumpime oili. Yaani kumpima oili mtu ni kumlawiti. Wanataka Manyanya kumlawiti yani. Sasa sijui kama Manyanya ataweza kupona. Sasa hii ni hatari sana kwa Manyanya. Pengine huenda Manyanya watu ambao waliwafanyaga vibaya, bado ile damu inazidi kuandama, inazidi kumwandama Manyanya. Sasa leo Manyanya amekanyaga mtumbwi wa vibwengo. Sasa leo wataenda kumfanyia hicho kitendo ambacho hata kuja kusahau kwamba yeye alishawahi fanyiwaga kitendo kama hicho. Sasa wauni wanataka kuamua kufanya hivyo, sijui Manyanya ataweza kupona au ataweza kupona. Huu ni mwendelezo wa season 2 katika episode yetu matata kabisa ya dunia. Hadi wakati mwingine, bye bye.